Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya utalii ya China imekuwa inaendelea kufufuka kwa kasi kutokana na msukumo ulioletwa na mapumziko ya mwaka mpya wa jadi wa China mwishoni mwa Januari. Kufuatia kulegezwa kwa vizuizi vya kusafiri baada ya janga la COVID-19. Tangu mwishoni mwa sikukuu ya mwaka mpya wa jadi, bei za tikiti za ndege na malazi katika baadhi ya maeneo maarufu nchini kote zimeshuka na kuvutia watalii wengi.
Eneo la Huanglong lenye mandhari nzuri na vivutio vya kihistoria katika mkoa wa Sichuan, kusini magharibi mwa China, lilifunikwa na theluji ya majira ya mchipuko na kufanya eneo hilo kufanana na eneo jeupe na kuwaacha wageni wakiwa wanafurahia. Eneo hilo lenye mandhari nzuri limepokea zaidi ya watalii 102,000 likiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 400. Hali joto linapoongezeka, magari yanayotumia kebo na mabasi ya watalii yameanza tena kufanya kazi kabla ya muda uliopangwa kwa ajili ya kuwarahisisha watalii kusafiri. Katika mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China, baadhi ya mashirika ya ndege yametoa mipango yao ya safari za ndege kwa ajili ya msimu mpya na kuzindua mfululizo wa programu za matangazo na kuanza upya na kuongeza idadi ya safari za ndege za abiria. Mji wa kale wa Xiaxi wa Kaili, wilaya inayojiendesha ya Qiandongnan ya makabila ya Wamiao na Wadong, kusini magharibi mwa mkoa wa Guizhou, umezindua shughuli mbalimbali za kufurahisha ili kuvutia watalii. Kaunti ya Shexian, mashariki mwa mkoa wa Anhui, inakaribisha msimu mzuri zaidi wa mwaka, huku maua ya plum yakiwa kwenye eneo lenye urefu wa zaidi ya kilomita 100 kuvutia vilima visivyo na maji. Kwa hiyo hoteli za ndani za kulala na kifungua kinywa zote zinashuhudia kushamiri kwa biashara. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, kaunti ya Shexian imepokea jumla ya watalii milioni zaidi ya 1, likiwa ni ongezeko la asilimia zaidi ya 460. Kuna zaidi ya hoteli 400 za kulala na kifungua kinywa katika kaunti hiyo, na kiwango cha oda kimefikia zaidi ya asilimia 60. Makundi ya watalii yalionekana kutembelea mji wa kale wa Huangyao ulioko kusini mwa mkoa wa Guangxi ili kufurahia mandhari ya kupendekeza ya mji huo wenye umri wa miaka 1000 na utamaduni wa jadi wa China. Mji huo uko kilomita 60 kusini magharibi mwa mji wa Hezhou, ukiwa umezungukwa na mito mitatu na vilele vya umbo la ajabu, pamoja na milima, mapango, mahekalu, mabanda, miti ya zamani na mbao. Kila kuona ya mji inaonyesha mandhari ya kawaida ya Kichina. Msimamizi wa hoteli ya Shishi katika mji wa Hezhou alisema tangu mwanzoni mwa mwaka huu idadi ya watalii imeongezeka kwa asilimia 30 ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka jana, na oda ya vyumba vya hoteli kwa mwezi Machi imeongezeka. Pamoja na kurudi kikamilifu kwa safari za ndege, idadi inayoongezeka ya watalii wanachagua kusafiri hadi maeneo hayo maarufu ya kitalii nyumbani na nje ya nchi.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.